Tafutie baby fair.
Vipi msikilizaji na mtazamaji wa Pheisal Media? Leo hii nilikuwa nafuatilia tu taarifa zinazojiri haswa katika nchi yetu ya Kenya, na kando na haya ya CBC na ya ukame yanayoendelea kwa sasa, ipo taarifa ingine ambayo nimeiona ni kwa mtandao wa kijamii nilipokuwa nafuatilia na pitia pitia tu kidogo, kwamba kaunti ama watu 61 kutoka kaunti 6 tofauti zimeweza kuripotiwa kuwa na mkurupuko huu wa gonjwa la cholera, not corona, cholera, yani kipindupindu. Na moja ya kaunti hizi nimeona Murang'a, Kiambu na Kajiado pia ni moja, ambapo kuna idadi haswa kamili iliyotolewa ya kwamba Kiambu watu watatu, nimeona Nairobi watu 7, Murang'a mtu mmoja, Kajiado wawili, Nakuru wawili, Uasin Gishu nimeona 8. Sasa nikawa nafikiria haswa hapa jijini Nairobi, hiki kipindupindu tunakipata haswa kupitia njia gani? Labda hatui wasafi kila tunapojihusisha na sehemu hizi za mlo, haswa maskani yetu yale ya mturaa jioni. Nikawa najaribu kufikiria hilo. Sasa sijui wewe mahali ulipo unachukua tahadhari gani haswa na gonjwa hili la kolera ama kipindupindu. Hisia ama maoni yangu jioni ya leo ni kwamba tuendelee kuwa wasafi, tuendelee kudumisha usafi. Si korona tu tunayojikinga tunapoosha mikono yetu, lakini hata magonjwa mengine yatakayochipuka ama yaliyo ambayo yanaambukizwa, ambayo yako viral that is. Ni kwamba tuendelee kusimamia usafi ili tudumishe hali zetu za kibinafsi na za kiafya pia. Endelea kusubscribe, ingia pale YouTube, subscribe at Anchoredman, utaona kuna picha hapo nimeweka. Endelea kusubscribe, labda kila ninapobwaga mzigo labda utaupata pale. Endelea kunifuatilia siku zote, wanaendelea kuniita Festo Mdogo, the last born.
Yako itaweza this season.
Shabash.
Chuma ni kichapo kama kawa. Fuatilia live commentary kwenye K24 Plus app usiku.